Amelaaniwa mzinzi. Mtu unabadilisha wanawake kama nguo, leo huyu, mara Aisha, mara Monica. Hivyo wewe uchoki? Kuna magonjwa ya zinaa, kuna ukimwi wa mwaka 1996. Utakuja ukauke ndugu yangu. Mimi sina machozi ya kulia. Wewe ni kama ndugu yangu, mimi nakwambia hivi, uwezi ukatulia na mwanamke mmoja wewe.
Sasa dada yangu, ngoja kwanza niongee naye afu nakuja sasa.
Uongee na mimi nini? Acha uzinzi.
Wewe waga unakurupuka mwanangu, njoo hapa nikuelekeza. Sikia mwanangu, sasa huyo demu amekuja hapa amekaa kuanzia asubuhi anakusubiri wewe.
Eh. Ah, yani ananisubiri kwa msingi gani?
Anakusubiri huyo demu, anasema anakuelewa kinoma, yaani anashindwa tu kukuambia. Sasa amenikuta hapo nje nikamwambia
Unamaanisha anataka kunitumia kingono?
anakupenda. Yaani hapo alikuwa anakusubiri wewe tu, sasa ndio nikawa nampoza muda huo upo ndani.
Ni kweli.
Sasa wewe mwanangu unakuja unaanza kuongea mambo ya kijinga, unafikiri demu atakuelewa kweli? Unapiga unapendana mpaka lini mzee? Sister tayari?
Mambo.
Nishaongea naye.
Nimesikia eti unanipendaga.
Eh, nimekuja hapo tangia asubuhi na kusubiri.
Twende sasa ukanitumie tu kingono. Hakuna namna.
Sasa unataka umpeleke wapi mzee?
Si ndani tunaenda kuongea Luka.
Ndani kufanyeje? Leo ilikuwa ni maongezi kwanza. Sasa na ile demu unakubali kila hivyo.
Maongezi gani?
Amna, ngoja nikaongelee naye ndani.
Maongezi gani kaka?
Ndani tena? Kaka, kumbuka kuna magonjwa, kumbuka kuna ukimwi. Mwanamke unampata leo leo unamuingiza ndani.
Acha niue.
Kaka, kumbuka kuna magonjwa.
Aniue tu baba yangu.
Mungu alisema mzinifu atateketezwa na moto wa asidi.
Mimi ni shetani kabisa kaka. Acha tu.
Sister, hauna rafiki yako?
Ah, sina.
Hata ndugu yako?